Karibu, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Leo ni siku ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, na tunajadili hapa kuhusiana na hili, tufahamu zaidi madhara yake, lakini nini ambacho tunapaswa kufanya ili kutopata usugu wa dawa, na dawa pale ambapo tunazitumia basi ziweze kufanya kazi ile stahiki. Na katika kujadili hili hapa studioni tunaye Kedi Manga ambaye ni mfamasia kutoka TMDA. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Daudi Msasi ambaye ni mfamasia mkuu wa serikali na mkurugenzi wa huduma za dawa kutoka Wizara ya Afya akiwa katika studio zetu za Dodoma. Karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru, nipo.
Naam, asante sana. Na hapa pia tunaye Gilbert Kalanga ambaye ni daktari kutoka Muhimbili. Karibu sana Gilbert.
Nashukuru sana.
Karibuni sana. Tuanze pengine kwako Daudi, siku kama ya leo ya kuweka uelewa na juma zima hili kimsingi uelewa umekuwa zaidi ukikuzwa katika masuala haya ya usugu wa dawa. Nini ambacho tunazungumzia ama tunamaanisha tunaposema usugu wa dawa?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapoongelea swala la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, tunamaanisha ni dawa kushindwa kutibu wadudu ambao walikuwa wakitibiwa na dawa hiyo. Whether ni dawa za antibiotiki au tunaongelea dawa kwa ajili ya fangasi au dawa kwa ajili ya virusi, hata kwa ajili ya parasite ambao tunaita ni kama protozoa. Kwa hiyo dawa inapokuwa imeshindwa kuwatibu au kuwaua hawa wadudu, then inaacha majanga makubwa kwamba kama ni mgonjwa hawezi kupona, anaishia aidha kufariki au kuenda kukaa hospitali kwa muda mrefu au kusubiri mabadiliko ya dawa zingine. Kwa hiyo usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa kwa ufupi ni dawa kushindwa kutibu au kuua vimelea hivyo vya magonjwa.
Na sababu zake kuu hasa zinakuwa ni zipi ambazo zinapelekea hilo kutokea?
Inatokea usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa una sababu nyingi ambazo zinasababisha hiyo kutokea. Moja, ni matumizi yasiyo sahihi ya dawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa husika ambayo yanaambatana na vitu vingi. Moja, tunaweza tukasema mtu anapewa dozi, anaandikiwa dozi na mtaalamu wa afya, hamalizi zile dozi, anaishia kunywa labda robo au maanake kuna watu tuna tabia, naweza nikawa naumwa kifua nikapewa dawa za kunywa siku 5, nikinywa siku 2 nikajisikia niko vizuri nimepona, basi ninaacha kuendelea kunywa. Kwa lugha nyepesi pale unakuwa hujapona, ila badala yake wale wadudu wanakuwa wameenda, yani wamefifishwa tu nguvu kidogo, nao wanajipanga ili kukabiliana na hiyo nguvu iliyofifishwa, na mwisho wa siku wanasababisha zile dawa zimtibu. Lakini kingine, tumeona kuna matumizi makubwa ya dawa hizi za antibiotiki katika kutibu mifugo, wanyama, ambapo mtu anatumia dawa za binadamu anawapa mifugo au anawapa kuku na watu wengine na vitu vingine. Lakini dozi inayotolewa kwa kuku au mnyama, kwa sababu haina ushauri wote wa daktari au wa kitaalamu, yule mnyama akila, kuna mabaki yanabaki kwenye mwili wake, kuna mabaki yanabaki kwenye mabaki ya haja kama mbolea tunazoziona, zile nazo zinarudi kwenye mzunguko, tunazitafuna au tunakuja kula kama sehemu ndogo sana ya dawa. Kwa wale wadudu wanapata sehemu ndogo ya dawa, wanaanza kujenga usugu kukabiliana nayo. Lakini eneo jingine ambalo tunaliona linasababisha usugu ni matumizi holela ya dawa. Mtu anaenda kwenye, anajisikia anaumwa kifua au kukohoa au mafua, anaenda duka la dawa, anapewa dawa, alafu anapewa dawa za antibiotiki, na mwisho wa siku matumizi yake yanakuwa sio sahihi, kwa sababu hayakuwa labda kwa ugonjwa huo, kwa sababu hakuweza kuwaona wataalamu wa dawa au wataalamu wa afya.
Lakini kitu kingine ambacho tumekiona kinajitokeza sasa hivi, kuna tabia ya watu kunenepesha mifugo kwa kutumia dawa za antibiotiki. Kwa hiyo yale mabaki yake yanaendelea kubaki, yanasababisha usugu kwa sababu wale wadudu hawapati dozi ambayo walistahili kuipata. Kwa hiyo kuna ni mambo mtambuka ambayo kwa pamoja tunatakiwa tukae tushirikiane, upande wa mifugo, upande wa wanyama, upande wa binadamu, ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na watu wanapata huduma stahiki.
Sasa
Na kubwa ambalo napenda nisisitize mwanzoni, tunahitaji watu wasitumie dawa hizi za antibiotiki holela, wapate ushauri wa wataalamu wa afya, then waandikiwe dozi kamili.
sawa.
Wakishapewa dozi kamili waweze kunywa na kuhakikisha kwamba wanazitumia mpaka zinapokuwa zimekamilika, ili kuzuia wadudu kuendelea kupata dozi kidogo kidogo na mwisho wa siku kujenga usugu.
Hebu tueleweshe vizuri hapo kwenye kutumia dawa kunenepeshea mifugo.
Kunenepesha mifugo.
Ni kwamba wale zile dawa zinazotumika kunenepeshea mifugo, sisi tukija kula hiyo nyama ndo tunaweza kupata usugu wa dawa, au unamaanisha nini?
Aha. Unampa mfugo dawa ya antibiotiki lakini haukuzingatia ushauri wa kitaalamu na hukuweza kuona madaktari wa mifugo. Kwa hiyo mifugo inabaki na yale mabaki ya ile dawa. Moja yanaweza yakatoka kama choo yakaenda kwenye mbolea, kwenye mbolea itaingia kwenye mimea, kwenye mimea au kwenye samaki, tutakula, unakula unapata dozi kidogo. Lakini mbili, unaweza ukawa umekula ile chakula lakini hakikuwa tayari, hakijafuata ule utaratibu wa kitaalamu wenzetu wa mifugo, ambayo mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa weaning period. Unampa mnyama dawa leo, unakubaliana na kaa labda siku 7 au siku 10, then baada hapo dawa zinakuwa imeshatumika, imeshameng'enywa vya kutosha, and then anaweza akatumika akaliwa. Kwa sisi ushauri wetu ni kwamba haya matumizi ya dawa kwenye mifugo lazima azingatie wataalamu wa mifugo ambao wapo tayari kwa ajili ya kuwasaidia kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula au kitoweo ambacho kiko vizuri.
Sasa maanake kuna nyama nyingine tunakula huko hatujui kama zimenenepeshewa na dawa gani. Sawa, nafikiri pia ametoa ushauri mzuri kwamba katika ule utaratibu wa kuwachinja ufuate ule utaratibu wa kitaalamu ambao unatakiwa. Lakini hili la usugu wa dawa wanahusika, kuna namna ambavyo daktari anahusika, kwa sababu yeye ndo anatakiwa atoe prescription kwamba mgonjwa apewe dawa fulani ndio aende kuifuata pharmacy.
Na zipo dawa za prescription na zipo pia ambazo unaweza ukanunua bila, over the counter.
Lakini tunakubaliana kwamba huwezi kutumia dawa kabla ya kumwona daktari. Tunakubaliana hivyo. Lazima yani wewe huwezi tu kuamka tu unajisikia namna fulani ukaenda kununua dawa. Lazima
Na daktari pia atatufafanulia kuhusiana na aina hizo za dawa.
iko hivyo. Sasa kwa upande wa famasia, wao kwa nini wanatoa dawa bila kufuata ule utaratibu, kumuuliza mtu ushaonana na daktari, yani kujua kwamba sasa tayari ameshafuata ule mtiririko unaotakiwa?
Kwanza labda ningesema katika kanuni za mchanganuo wa dawa, kuna dawa ambazo huwa zinatoka kwa cheti cha daktari, lakini kuna dawa ambazo hazitoki kwa cheti cha daktari. Na ukifika pharmacy, ukiona pharmacy namna ilivyopangwa, zile dawa zinazokaa nyuma ya shelf, zile ni dawa ambazo zinatoka kwa cheti cha daktari.
Ndio.
Lakini zile dawa ambazo ziko mbele pale, kiutaratibu ni kwamba zinaweza zikatoka kwa cheti cha daktari, lakini saa nyingine pia inaweza ikawa ni majadiliano na mfamasia. Lakini kama mfamasia anatoa dawa ambazo zinatakiwa zitoke kwa cheti cha daktari na hazitoi kwa kutumia cheti cha daktari, hilo ni kosa kisheria, na ndio maana huwa kuna mamlaka na sehemu katika pharmacy huwa ni lazima kuwe na mfamasia ambaye yuko pale katika kulisimamia hilo. Kwa hiyo kikitokea hivyo labda ni kwa sababu ya misukumo ya kutaka fedha ya kiuchumi.
Sasa sasa wakati anaweka maiki yako vizuri, tuie radhi kidogo hapo.
Tusikie kutoka kwa daktari.
Sio toka kwa daktari. Daktari, ni katika mazingira gani ambayo labda utufafanulie kwamba mgonjwa anaweza akatumia dawa bila kuonana na nyie? Inawezekana hicho kitu? Kwa sababu mimi ninavyojua ni kwamba atakiwa kwa namna moja ama nyingine awe amepata Ushauri hata kama sio cheti cha daktari, lakini asiamke tu na kwenda kuchukua dawa bila kupata ushauri wa wataalam. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa ningeanza kwa kuelezea inawezekana kwa mtu kutumia dawa bila kupata prescription au kupata ile cheti kutoka kwa daktari, lakini kuna kigezo chake kwamba huwa tunasema ni kwa kusaidia kupunguza maumivu, yani yale matibabu ya haraka kabla ya kupata msaada. Yani tunatambua kwamba unaweza ukawa unahitaji kupata huduma kwa wakati huo, lakini usiweze kwa sababu huduma ipo kwa labda umbali ambao unaweza ukamshindwa yule mgonjwa kuvumilia. Kwa hiyo kuna zile dawa zinatumika kusaidia kupunguza yale maumivu au kutoa nafuu. Ndio maana ni zile dawa common, ni dawa za maumivu, dawa za magonjwa ya koo kama zile syrup, dawa za watoto chache baadhi ambazo ndo zinatumika kwa ajili ya kusaidia ili mpaka pale mgonjwa atakapoweza kupata unafuu wa kuweza kuenda au atakapoona hali imebadilika na kuzidi kumletea shida, yeye ndo anaamua kuchukua hatua zaidi. Kwa hiyo inawezekana kabisa, na hata kwa mfumo wetu sisi Tanzania kuna dawa ambazo ukiangalia kwenye ile mfumo wa wizara kuna dawa ambazo zimewekwa kabisa, hizi wagonjwa wanaweza wakaruhusiwa kwenda kwa mfamasia akamwelezea shida yake, yeye akamwangalia akaona kwamba hii inaweza ikamsaidia au akaamua kuchukua hatua zaidi.
Utofauti wa dawa hizi za ambazo unapata kwa cheti cha daktari na zile ambazo unaweza ukapata bila cheti cha daktari. Kwa nini kuna utofauti huo na pengine tupate ufafanuzi zaidi kutoka kwako.
Kwanza ni kutokana na vihatarishi ambavyo vipo. Dawa za kuua vimelea kama hizi zinazosema, hatari yake ni kwamba huwa ukiwa unazitumia bila kufuata ushauri wa daktari, bila kupimwa, dawa hizi huwa wadudu wanaweza kutengeneza usugu kwa haraka sana, na scenario ambayo inaweza, na mwisho wake ni kwamba tunaweza tukafika kipindi ambacho hakuna dawa za kuua vimelea kabisa, kwa sababu dawa zinapoingia sokoni kwamba kuna watu wanafanya tafiti ili kugundua hizi dawa. Kwa hiyo kwa uharaka wa namna usugu unavyotokea, kuna hatari kwamba tunaweza tukafika kipindi ambacho hakuna dawa za kuua vimelea. Kwa hiyo cha kwanza ni kutokana na vihatarishi ambavyo vipo. Lakini swala la pili ni kutokana na usalama wa dawa fulani. Kuna dawa ambazo kwa mfano sisi TMDA huwa tunaangalia tafiti kujua ni kiwango gani cha dawa ambacho huwa kinamponyesha mgonjwa. Sasa kiwango kile kikizidi huwa mgonjwa anapata madhara, na kikipungua huwa mgonjwa hawezi kutibiwa. Kuna dawa ambacho kiwango ambacho kinasababisha madhara na kiwango ambacho hakitibu ni kidogo sana. Kwa mfano kuna dawa kama dawa za moyo zinaitwa digoxin. Ni kiwango kidogo sana ambacho ukizidisha unaweza kupata madhara na mtu anaweza akafariki. Lakini ukipunguza mtu hawezi kupata, hawezi kuona kupata yale matibabu. Kwa hiyo dawa hizi ambazo zina uhitaji uangalizi wa karibu sana wa daktari, mara nyingi huwa ziko kwenye sehemu ambazo ya dawa ambazo zinatakiwa zitolewe kwa cheti cha daktari. Kwa hiyo inategemea na vihatarishi na aina ya uangalizi ambao unahitajika ili kumsaidia ili kumsaidia mgonjwa. Aidha ikipungua anaweza akapata madhara, au ikiongezeka, ikipungua anaweza asipate yale matarajio, ama ikiongezeka anaweza akapata madhara makubwa sana ambayo yanahitaji uangalizi wa daktari. Kwa zile ambazo haziko kwenye zile ambazo zinaweza kutolewa na mfamasia bila cheti cha daktari ni dawa ambazo sio hazina madhara makubwa sana, lakini pia ni dawa ambazo zinaweza zikatolewa kwa muda mfupi kama daktari alivyosema, kipindi ambacho mgonjwa anaenda kutafuta suluhisho la kudumu la ugonjwa ambao kwa mfano kama dawa za maumivu. Unaweza ukaumwa kichwa ukaenda katika famasi, mfamasia akakupa paracetamol kwa muda mfupi, kipindi ukiwa unaenda hospitali kutafuta chanzo cha kichwa kile kinakusumbua kwa sababu gani. Kwa hiyo ni kulingana na vihatarishi ambavyo vipo. Ndio maana dawa hizi zikawekwa kwenye majedwali kwamba jedwali hizi ni ambazo zinatolewa kwa cheti cha daktari, jedwali hizi ni ambazo zinatolewa kwa namna ambavyo mfamasia atapima namna anavyoona ugonjwa kipindi ambacho mgonjwa Anangoja kwenda kutafuta suluhisho la kudumu na kuangalia ni chanzo cha shida yake ni nini.
Naam, Daud, kutokana na takwimu za hivi karibuni kuonyesha kwamba suala la usugu wa dawa linaendelea kuongezeka, tunafahamu kwamba nyie wafamasia ndio mnatupa dawa hizi. Nyie mna mkakati gani sasa wa kupambana na tatizo hili?
Nisha kwenye mpango kazi wetu unaitwa National Action Plan for Antimicrobial Resistance ambao tunashukuru umeanza kutumika mwaka huu na utaenda kwa kipindi cha miaka 5. Kwenye ule mpango kazi ambao tumeendelea kufanyia kazi kwa ajili ya kudisseminate, kuwapatia watu wengine, kuusambaza ili waweze kuchukua na kuutumia, kuna maeneo makubwa matano tunayofanyia kazi ili kuhakikisha kwamba hili tatizo tunakabiliana nalo nchini. Moja, kuna eneo la kutoa uelewa, ku create awareness kwa wananchi na wataalamu wote nchini. Sio kila mtaalamu anajua antimicrobial resistance, kwa hiyo wote tunasaidiana. Kwa hilo ni eneo la kwanza ambalo kidunia tumekubaliana tutakuwa tunaliazimisha kila kuanzia tarehe 18 mpaka 24 ya mwezi Novemba, dunia nzima tunaazimisha wiki ya kutoa au kujenga uelewa juu ya usugu wa vimelea vya dawa dhidi ya dawa. Kwa hiyo ni eneo la kwanza na sisi tunalifanyia kazi, tumelikosti na tumeshaenda kwenye mashule, tunatumia vyama vya kitaaluma, tunatumia kama hivi, tunashukuru kupewa nafasi kwenye televisheni na kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa ili kuepukana na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Huo ni mkakati wa kwanza ambao serikali tunautumia. Ya pili, tunafanya tafiti. Sasa hivi tunafanya kitu kinaitwa surveillance, tafiti kwenye maabara zetu tunapima. Kwa hiyo ni eneo la pili ambalo tunapima, tunaangalia hali ya usugu na yale majibu yanatusaidia kutengeneza mkakati wa matibabu kwa maeneo ambayo yameonekana kama yana shida. Kwa mfano, unaona kuna mwongozo wa matibabu tulionao sasa hivi, Standard Treatment Guideline. Kuna maeneo ambayo tumeyaboresha kutokana na tafiti tunazozifanya. Hata kutoa dawa kama ampicillin isiwe sehemu ya kwanza kufanya hayo, ndio tumeyaona. Kuna maeneo tumebadilisha, tumeweka ceftriaxone, tumeona kwamba kuna changamoto za usugu. Kwa hiyo ni tafiti ambazo zinaendelea kwenye maabara zetu, na sasa hivi tuna hospitali kama 19 zinakusanya hizo taarifa na tunaziwasilisha vile vile kwa wenzetu kwenye mfumo wa kidunia, na ni nchi ambayo imepiga hatua, Tanzania nchi chache Afrika na Tanzania imo. Eneo la tatu, tunahamasisha watu wasiugue, wasiingie kwenye changamoto za kupata magonjwa. Ni eneo tunaita ni IPC, ni preventive. Kwa hiyo tunahamasisha jamii kuwa na mbinu nyingi za kuepuka kupata magonjwa. Kwa mfano, kunawa mikono, kutoshirikishana, kushikana shikana wakati ukiwa hospitalini, kuangalia mazingira yale sio ya kukaa na kushikashika vitu. Kama mtu nakohoa basi uvae hata barakoa ili usije ukawaambukiza wengine. Ni eneo ambalo tunatia msisitizo ili kuzuia watu wasiugue wakaingia kwenye kuhitaji kuanza kunywa antibiotic. Hiyo ni eneo la tatu ambalo tunalisimamia na tunaendelea kutoa elimu. Eneo la nne ambalo huu mpango mkakati unataja ni tunaita ni antimicrobial stewardship programs, ambazo hizi sasa zinasimamia utoaji na uandishi sahihi wa dawa kwenye maeneo mbalimbali katika vituo vya kutolea huduma za afya, na ndio vile vile linasimamia uandaaji wa mwongozo wa matibabu bakteria hawa. Baada ya kufanya hizo tafiti, baada ya kujua magonjwa ni yapi, then tunatoa hiyo miongozo kama ya matumizi sahihi ya dawa yanakuwa yanaelimishwa na kutoa mwongozo kwa wataalamu wa afya kufanya hivyo. Hilo ni eneo la nne ambalo tunakuwa tunaratibu, nalo lina tafiti nyingi. Tunafuatilia kiwango cha matumizi ya dawa, kiwango cha matumizi ya antibiotics zinazoingia nchini kupitia mifumo rasmi ya serikali na kuona matumizi yake kama yanapanda, na tunachukua hatua na hata kutenga aina makundi ya dawa.
Sawa sawa.
Mathalani, kuna matumizi makubwa sana ya azithromycin ambayo kiuhalisia tungeomba wataalamu na wananchi waache kutumia, kwa sababu hiyo sio dawa ya kwanza katika matumizi ya kutibu magonjwa tulionayo.
Na eneo jingine la mwisho ni eneo la tunafuatilia sasa hizi mikakati yote tuliyoweka tunaifuatilia kuangalia, je, inatekelezeka, inafanya kazi, na tunaboresha. Na tunaita National Multisectoral Coordinating Committee ambayo iko chini ya mganga mkuu wa serikali na mimi ndio katibu wake.
Sawa sawa, jitahidi kufupisha kidogo hapo, maanake muda nao si rafiki.
Okay. Na kwenye huo mpango mkakati ulionao unakuwa unaratibiwa na timu ya kitaifa inayohusiana na mapambano dhidi ya usugu wa vimelea vya dawa dhidi ya dawa vya magonjwa dhidi ya dawa ambayo inaongozwa na mganga mkuu wa serikali, lakini na wizara zote zingine zinazohusika, wizara ya mifugo, ofisi ya Rais TAMISEMI, makamu wa rais wamo, ofisi ya waziri mkuu wamo, wenzetu wa kilimo wamo, pamoja na wenzetu wa maji nao tuna, na mazingira tunao. Kwa hiyo ni mkakati ambao nchi nzima tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hiki ambacho tunapambana nacho sasa.
Sasa ipi nafasi ya madaktari katika hili, Dokta?
Kwa upande wetu sisi, kwanza kabisa nianze kwa kuainisha kwenye mfumo wa wizara kwamba sio kila daktari anaweza kutoa dawa fulani, hapana. Kwamba unavyosoma elimu yako ndio inayokupa kibali cha kutoa dawa fulani. Kwa mfano kama mimi ni MD, ni daktari wa kawaida. Mgonjwa anaweza nikamwona, lakini kuna wale wagonjwa ambao wanahitaji huduma ya daktari ambaye ni specialist kabisa. Yeye akienda kuona kule anapata dawa kulingana na uwezo wa yule daktari ambaye anatoa. Kwa hiyo kwenye dawa kuna madaraja. Mimi naweza nikampa mgonjwa dawa fulani, lakini nikaona kwamba nimemsaidia kwa kiwango fulani, imeishia hapa. Kwa hiyo ninavyomwelekeza aende kumuona mtaalamu zaidi, pia na matibabu yake yanabadilika. Kuna dawa ambazo mimi naweza siruhusiwi kwa cheti changu mimi kumtolea. Kwa hiyo ni mmoja ya mikakati ambayo imewekwa kusaidia kupunguza hiyo. Alafu pia kuna One Health Approach. Zamani ilikuwa ni kwamba ni wafamasia tu ambao ndo wanakuwa wanahusika sana na mambo ya madawa, lakini kwa mpango ambao tumetokea kutoka kwenye Shirika la Afya Duniani wa kuincorporate, yani kunajumuisha watu wote, yani kuanzia sisi wafanyakazi wale ambao wanatusaidia kuhudumia wagonjwa, watu ambao wako mitaani na elimu ya jamii katika ngazi za kule vijijini kabisa, ndo ambako tunatia nguvu sana sasa hivi, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kwa upande wako, lakini kwa wale ambao wapo kule chini, level ya chini kabisa, labda kwenye zahanati au nini, hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo wao wanakuwa wanafanya vitu kwa mazoea, yani anasema tu huyu ngoja tumfanyie kitu fulani. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imesaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Vipi kwa upande wenu ya TMDA pia kama wadhibiti wa ubora wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi?
Wafamasia.
Kwa upande wa TMDA sisi tuna, kama alivyosema mfamasia mkuu wa serikali juu ya vile vyanzo vya kusababisha usugu wa dawa, kwamba kuna watu wanatumia dawa kwa kiwango kidogo. Sisi TMDA tunahakikisha kwamba mtu anapata dawa katika kiwango sahihi, dawa yenye ubora sahihi. Na tunahakikishaje? Kwanza tunahakikisha kwamba dawa mtu anayoipata kwanza ina kiwango sahihi ambacho kinatakiwa kumtibu. Lakini pia sisi tunatoa taarifa kwa jamii, lakini na kwa wataalamu juu ya matumizi sahihi ya dawa. Kwa mfano kwenye dawa za mifugo huwa tunazo tafiti ambazo zinaonyesha dawa inakaa kwa mifugo, mfugo akitumia inakaa kwa muda gani katika mwili wake. Kwa hiyo huwa kwenye dawa za mifugo katika zile lebo huwa tunaandika kwamba dawa hii baada ya kutumika mfugo atumike, ama kama ni maziwa au ni nyama iliwe baada ya muda fulani. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunatoa taarifa sahihi ili sije katokea kwa bahati mbaya mtu akatumia dawa kwa kula nyama au kwa kula mifugo. Lakini pia sisi TMDA pia huwa tunadhibiti namna ambavyo dawa hizi zinaharibiwa. Watu wamekuwa na mazoea ya kutupa tu dawa, na kama tulivyosikia kwamba kuna watu wa mazingira ambao dawa zile zikienda saa ingine zinaenda kwenye vyanzo vya maji, na sisi bahati mbaya tunaweza tukazitumia ama kwenye vyakula. Sisi TMDA tunasimamia kwa kushirikiana na Baraza la Mazingira kuharibu dawa katika njia sahihi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo TMDA tunasimamia. Lakini tunasimamia matumizi sahihi ya dawa. Dawa zitolewe katika maeneo sahihi na watu sahihi, lakini pia dawa sahihi kulingana na level ambacho kituo husika kipo. Kama alivyosema daktari hapa, huwa kila mtu ana Ana level yake na aina ya dawa ambayo anaweza kuzitoa. Hatutegemei maduka madogo yale, kwa mfano kama maduka ya dawa muhimu, kuwa na dawa ambazo hawatakiwi kuwepo nazo. Wale wana aina yao ya dawa ambazo wanatakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo tunachukua hatua kali kama tukikuta kwamba kuna dawa kwa mfano kama hizi antibiotic, hizi za kuua vimelea antibiotic ambazo sio level yao kama alivyosema daktari. Kwa hiyo sisi tunahakikisha tunadhibiti kwamba wananchi wapate dawa sahihi, lakini hata pia katika vifaa tiba na vitendanishi ambavyo ndio vinatumika kupimia, tunahakikisha kwamba jamii inapata vifaa tiba na vitendanishi ambavyo vina ubora sahihi, kwa sababu chanzo cha kutokunywa dawa sahihi kunaweza kukawa labda kifaa tiba ikawa kikawa kinatoa majibu ambayo sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya ikawa. Kwa hiyo tunahakikisha katika sehemu zote hizo.
Asante sana. Shukran sana, asante sana kwako Daudi. Tukiwa tunamalizia, ni upi ujumbe kwa ujumla kwa siku hii ya leo?
Wakati tunaenda kumalizia kuadhimisha kwa wiki ya kutoa uelewa au kujenga uelewa juu ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, wito wangu kwa wananchi, moja, ni kuepuka matumizi ya dawa kwa aina yoyote ile, ni kuepuka matumizi ya dawa. Lakini mbili, wakiwa na changamoto yoyote ya kiafya ambayo inahitaji matumizi ya dawa, basi cha kwanza ni kuweza kuwaona wataalamu. Na niseme tu serikali imefanya juhudi kubwa sana chini ya Mheshimiwa Rais kusogeza vituo karibu sana na wananchi. Tuna takwimu ambazo ni zaidi ya 95% wanaweza kufikia vituo vya afya ndani ya kilomita 5. Kwa hiyo tunatarajia ukipata changamoto zote za kiafya ufike kwenye kituo cha afya, ukutane na mtaalamu, uweze kumweleza, upate vipimo, alafu baada ya hapo uandikiwe dawa. Na ukishaandikiwa dawa, wito wetu, kamilisha dozi kamili ambayo umeandikiwa na daktari.
Asante. Shukran sana, tunakushukuru Daud Msasi, asante na tunakutakia majukumu mema, lakini nashukuru pia kwa kuungana nasi, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa.